Hivi mbele za uso wa Bwana tushirikiane pamoja Zaburi ya 106 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 12. Zaburi ya 106 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 12. Nasi tusome kwa kupokezana kwa msaada wa Bwana. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya.
Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yao ya ajabu, hawakukumbuka vinywa fadhili zako,
Lakini akawaokoa kwa ajili ya jina lake, ayadhihirishe matendo yake makuu.
Akaikemea
Akawaokoa na mkono wa mtu aliyewachukia, na kuwakomboa na mkono wa adui zao. Wote ndipo walipoyaamini maneno yake, waliziimba sifa zake. Amen. Tukae tafadhali. Tutamsifu Mungu wetu kwa wimbo namba ya 388. 388 tukiongozwa na tarumbeta. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Dhambi zatakasika, dhambi zatakasika, dhambi zatakasika moyoni. Dhambi zatakasika, dhambi zatakasika, dhambi zatakasika moyoni. Siishi bila Yesu, siishi bila Yesu. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona, magonjwa yanapona moyoni. Magonjwa yanapona, magonjwa yanapona, magonjwa yanapona moyoni. Na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote hata kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi, basi na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi zetu. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana.
Kile kilichopotea. Na tuombe. Kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tasikia somo la pili kama litakavyosomwa na mzee wetu kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 7 mstari wa 4 mpaka ule wa 6.
Tusikie somo la pili kutoka kitabu cha Mtume Paulo kwa Warumi mlango wa 7 mstari wa 4 hadi ule wa 6. Nitangulie kusoma kwa jina la Yesu. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata tukaizalia mauti mazao. Basi sasa tumefunguliwa katika torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumika katika hali mpya ya Roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Amen. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru. Neno la Mungu likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Tuimbe haleluya. Tukiwa tumesimama hivi mbele za uso wa Bwana, tuungane pamoja na Wakristo wengine ulimwenguni kuikiri imani yetu ya Kikristo, imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na muamini Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuko wa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa tukae. Naomba kwaya kuu watupe wimbo. Baada ya wimbo huo tutasikia matangazo ya ushirika. Kwaya kuu.
Ya usharika wa Kingereka, Jumapili tarehe 25 mwezi wa 6 2023, siku ya Bwana ya pili baada ya Utatu. Neno kuu: neema ya Mungu yatuwezesha. Masomo ni Zaburi ya 106 mstari wa 6 mpaka ule wa 12 na Warumi 7 mstari wa 4 mpaka ule wa 6 na Mathayo Mtakatifu 15:21 mpaka 28. Tunawakaribisha Wakristo wote pamoja na wageni wote waliofika kuabudu pamoja nasi. Karibuni tumwabudu Mungu wetu katika roho na kweli.
Washarika Kingereka tuna wasalimia kwa jina lake Mwokozi aliyetukomboa. Tuna ujumbe mzuri kwako kuhusu magonjwa na presha na kisukari ni hatari.
Tuwapigie makofi kwa fungu la kwanza.
Dalili za kisukari tuzitaja chache: kukohoa mara kwa mara kwa muda mfupi, uzito nao kupungua, jasho nyingi kututoka, ganzi kuwa miguuni, pia kuwashwa mwili. Wataja ugonjwa mwingine unaotusumbua. Presha siku hizi ndiyo inayotesa watu. Hatari na unene na uzito mkubwa, mafuta mengi na pombe pia na chumvi nyingi. Wataalamu wetu wapo tayari mbele yetu kufundisha na kueleza juu ya magonjwa haya. Tusikilize vizuri, tupate kujua yote, tuepuke magonjwa hayo yote ni hatari.
Asanteni sana.
Maarifa katikati yetu, e Bwana. Tusaidie kufungua fahamu zetu kuelewa haya pamoja nawe, Mfalme wa amani, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Dr. Timon, mimi ninatokea katika hospitali ya rufaa ya kanda kaskazini hapo KCMC. Kwa hiyo tutakuwa na muda mfupi tu wa kuzungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimeimbwa katika haya mabeti manne na wazee wetu wa afya msingi hapa kanisani. Sasa kwa utangulizi, tumepewa neno ambalo linatoka katika kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 2. Tumepewa neno linatoka katika kitabu cha Mithali ile sura ya 23 mstari wa 2. Naweza ukafungua kusoma, lakini pia unaweza tukasikiliza, kwa sababu nitasoma na nitazungumza. Maandiko yanasema hivi: tena tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Maandiko yanasema hivi: tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Kwa maana ya kawaida kabisa, neno mlafi linamaanisha mtu ambaye anakula na kunywa kusikoratibika, Yaani anakula na kunywa bila utaratibu maalum, huyo ndio mlafi. Sasa Biblia inasema hivi, yule mlafi atie kisu kooni. Sasa kule kutia kisu kooni maana yake kutafanya lile koromeo lisiingize kila kitu ambacho kinaingia katika mwili wake kipindi yeye akiwa mlafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata maandiko haya kama sehemu ya mafunzo kwamba kanisa nalo linahusika katika mabadiliko ya afya ya watu, tena katika ngazi ya msingi kabisa ya kuzuia watu wasipate magonjwa ambayo yanatokana na aina ya vyakula pamoja na wingi wa vyakula wanavyovitumia katika mazingira yetu. Lakini pia hata kusoma maandiko mengine kwenye kitabu nafikiri ni cha Yohana wa tatu, waraka wa Yohana wa tatu sura iko moja kurasa mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, lakini kaongezea anasema na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa, kumbe kama kanisa tumehusika moja kwa moja katika kupambana vita hii dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza. Na magonjwa yasiyoambukiza hapa wamejaribu kuyataja machache. Wamesema kuna shinikizo la damu ambapo kwa jina rahisi kabisa linafahamika na watu wote unaitwa ugonjwa wa pressure, na kuna ugonjwa mwingine unaitwa ugonjwa wa kisukari ambao unafahamika pia kwa watu wengi, lakini kuna magonjwa mengine yasiyoambukizwa kama ugonjwa wa kansa pamoja na mengineyo. Haya ni magonjwa ambayo watu wengi wanayapata kutokana na mabadiliko ya kimazingira. Sasa mabadiliko ya kimazingira yanahusisha vitu vingi sana, ambapo vichache leo hii ndivyo tutakavyovizungumza kwenye eneo hili. Na labda kwa kuanza tuzungumze kidogo kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Kwa sababu inawezekana umeenda hospitali unatibiwa ugonjwa wa kisukari. Wengine wanawezekana wanao, yani wanaenda hospitali kwa ajili ya kutibiwa na wanafahamu, wameelekezwa vitu vingine vingi sana kutoka hospitali, na wengine inawezekana hawana. Sasa tunataka tujaribu kuwasaidia wale ambao hawana wasiingie kwenye mazingira ya kupata, na wale ambao wanao ugonjwa usiendelee kuwadhuru. Na ndilo lengo ambalo linatuweka hapa kwa ajili ya kujadili vitu vichache vichache. Sasa swali la kwanza kabisa la kujiuliza, kisukari ni nini? Au ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa gani? Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao unaambatana na mwili kuwa na sukari nyingi kuliko kiwango cha kawaida kwa muda mrefu. Mwili una tabia ya kuhakikisha sukari yake iko kwenye kiwango kile kile ambacho kinaweza kuhimilika ndani ya mwili siku zote. Yaani kwa mfano mimi sina ugonjwa wa kisukari. Ukinipima sukari yangu, hata kama nikilamba sukari kilo moja hapa, ukija ukanipima sukari yangu utakuta iko kiwango kile kile kinachotakiwa, kwa sababu ile sukari inayozidi ndani ya mwili, mwili una tabia ya kupambana. Yaani tayari mekanizmu, tayari kuna namna mwili ulishatengeneza unapambana na sukari inayozidi. Sasa kuna baadhi ya watu inatokea kwamba sehemu ya mwili inayohusika na kupambana na sukari iliyozidi imepata shida, ambapo kwa kawaida huwa ni kongosho kwa binadamu. Sasa ile sehemu ikipata shida, huyu mtu akiweka kitu chenye sukari ndani ya mwili wake, mwili unashindwa kupambana na sukari inayozidi. Kwa hiyo sukari inaanza kuwa nyingi kupita kawaida. Kwa hiyo unapoendelea kuweka chakula chenye sukari ndani yako, ndivyo sukari inavyozidi kuwa nyingi, kwa sababu ile sehemu ya mwili inayopambana na sukari inakuwa imeathirika. Lakini kwa mtu ambaye hana sukari hamna shida, kwa sababu anaweza kula chakula chenye sukari na mwili ukapambana na ukarudi kwenye hali yake ya kawaida. Lakini je, wewe ukiwa mzima hauna sukari ukaendelea kula vile vyakula ambavyo vinaongeza sukari ndani ya mwili, mwili hautachoka kupambana kadri miaka inavyokwenda? Kwa kadri miaka inavyokwenda, hata huyu ambaye ni mzima akiendelea kuendekeza kupata vyakula ambavyo vinapelekea sukari ya mwili kuwa juu muda mwingi, mwili unaweza ukachoka kupambana na mwisho wa siku na yeye akapata ugonjwa wa sukari. Hapa nakujengea msingi ili uelewe jinsi sukari ilivyo na jinsi sukari inavyokuja. Usije ukasema mimi sina sukari, kwa sababu mwingine anakuambia mimi sina sukari, kwa hiyo mimi siwezi kupata. Kuna mwingine anakuambia mimi ni mwembamba, siwezi kupata sukari. Kuna watu wana kisukari na ni mwembamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Kwa kawaida ukiwa uko kwenye mazingira ya kawaida na hauna tatizo la sukari, ukienda kupima, huwa tunapima sukari za aina mbili tukiwa hospitali. Nitazungumza vitu vyote, ila nitazungumza kwa haraka. Kwa hiyo tunaomba tutatega masikio na mwisho wa siku kutakuwa na sehemu ya maswali, kama una kitu utauliza. Tukienda hospitali huwa tunapima sukari. Tunazopima pale pale mara nyingi huwa ni za aina mbili. Kuna mtu tunampima sukari kabla hajala kitu chochote, ndio ile sukari tunakuja upime asubuhi kabla hujala kitu chochote. Na kuna sukari nyingine tunaweza tukampima mtu akiwa ameshakula. Yaani maana yake umeamka zako asubuhi, umekunywa chai, umekula mkate, si umekula nini, baadaye unakuja hospitali. Na hiyo sukari pia tunapima. Sasa sukari ya mtu ambaye hajala, maana yake umekula usiku, sasa usiku mzima ni kama hujala chochote, asubuhi unaamka tunakuja kukupima. Kwa jina la Kiingereza wanasema fasting blood sugar, ile ndio sukari ya mtu ambaye alikuwa amefunga, yaani hajala ule usiku wote mpaka asubuhi. Ile sukari tunatarajia tukikupima isizidi 6.9, ikizidi 7, ikifika 7 na kuendelea, tunaanza kuwa na mashaka na utaratibu wako wa sukari. Na sukari ya mtu ambaye tunampima akiwa ameshakula, yuko tu kawaida, tunatarajia isizidi 11.1. Hicho ndio kiwango cha kawaida cha mtu ambaye amekula kurudi chini. Sasa ikizidi pale tunaanza pia kuwa na mashaka. Hicho ni kiwango cha sukari ambacho tunakipima hospitali. Kuna vingine vingine ambavyo vinapima, lakini nazungumzia vile common ambavyo kila mtu akienda hospitali huwa anafika na anapima. Kwa hiyo tuna viwango vya sukari ambavyo vimewekwa ambavyo vikitoka kidogo kwenye hicho kiwango tunapata mashaka. Sasa mtu akishakuwa na sukari au akiwa na ugonjwa wa kisukari au akiwa na dalili za ugonjwa wa kisukari ambazo waimbaji walikuwa wanazitaja hapa, walitaja dalili ya kwanza wakasema ni nini? Kukojoa mara kwa mara ndani ya muda mfupi. Wakasema dalili nyingine ni kula chakula kingi. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasikiliza mashairi, lakini mtu anakuwa anakojoa mara kwa mara, anakuwa anakula chakula, lakini pia anakuwa anakunywa maji mengi sana kuliko kiwango kinachotarajiwa ndani ya muda mfupi. Hizi ni dalili kubwa za awali kabisa za mtu ambaye anaanza kuwa na dalili za ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo sasa mtu anapoona dalili hizi, wengine ndio wanaanza kwenda hospitali, lakini kumbe dalili hizi zinaashiria kwamba mwili umeanza kupata shida. Huyu mtu alitakiwa aende hospitali kabla dalili hizi hazijaanza kutokea, ili kama kuna uelekeo wowote wa kutokea kwa dalili hizi angeshapata matibabu yake mapema na ushauri sawa. Sasa swali la msingi, je, tufanye nini ili tusiingie kwenye hatua ya kupata kisukari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufanye nini ili tusiingie kwenye hatua ya kupata ugonjwa wa kisukari? Watu walishafanya utafiti, na mimi nitakupa vitu baadhi tu ambavyo ni vya kuzingatia ili kukusaidia wewe ambaye uko salama kabisa, hauna shida ya ugonjwa wa kisukari na unataka usipate. Kitu cha kwanza tunakushauri, kama uzito wako ni mkubwa kupita uzito wa kawaida, jitahidi kupunguza uzito. Jitahidi kupunguza uzito. Kuna njia mbalimbali za kupunguza uzito. Usije ukaacha kula alafu ukapata vidonda vya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unataka kutibu kwa kutokula, alafu baada ya wiki moja ukapata vidonda vya tumbo, tumbo wako ukatoboka, ukaja tena hospitali kwa tatizo kubwa lingine ambalo linahitaji operation. Njia za kupunguza uzito ziko nyingi ambazo ni salama kabisa. Moja ya njia ambayo tunaitumia ni kufanya mazoezi mara kwa mara. Wataalamu wanashauri, kuna mwingine anasema mimi miaka 60 mazoezi ya nini? Kutembea nayo ni mazoezi. Mtu anaweza akaamua kuchukua nusu saa kutoka kwa mama John kwenda kumsalimia labda mama Neno. Anatoka anatembea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kutumia labda dakika 30 angalau, zinakadiriwa angalau dakika 30 kwa siku zinaweza zikatosha kama unahisi hauna muda mrefu sana wa kufanya mazoezi.
Ile itakusaidia kadri unavyofanya mazoezi kila siku, baada ya muda uzito wako utakuwa unapungua. Lakini siku hizi tuna wataalamu, katika wataalamu wa afya tuna wataalamu wa lishe, madaktari wanaohusiana na masuala ya chakula. Hao pia wapo mahospitalini. Ukienda hospitalini ukakaa naye ukazungumza, atakwambia jinsi ya kuweka chakula chako kwa ajili ya kupunguza mwili. Uzito mkubwa unaambatana sana na kutokea kwa sukari miaka ya baadaye. Kwa hiyo tunakushauri ujitahidi kupunguza uzito. Epuka vyakula na vinywaji ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi. Epuka matumizi ya vyakula na vinywaji ambavyo vinakuwa vina sukari nyingi, kwa sababu hata kama ni wewe tu, yaani tunakupa mfano rahisi kabisa, hata kama ni wewe, mtu anakuja nyumbani kwako anakuvamia leo, anakupiga, anaondoka. Leo amekuja na panga, kesho amekuja na bunduki, anakupiga tena, anaondoka. Kesho kutwa anakuja na watu wanne, wanakupiga tena. Kuna siku na wewe unachoka, sasa unasema tu bwana, liwalo na liwe. Ndivyo na mwili unapambana, wewe unawekea tu sukari, unaendelea kula. Kesho tena hiyo hiyo, kesho kutwa hiyo hiyo. Baada ya miaka kadhaa mwili na wenyewe unachoka kupambana na sukari inayozidi, unasema liwalo na liwe. Unakuta sasa umepata ugonjwa wa kisukari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Epuka unywaji wa pombe na uvutaji wa sigara. Nafikiri hata kanisa linakataza nje na afya. Pamoja na kwamba kwenye afya tunatambua kwamba pombe na sigara vinachangia kiwango kikubwa kutokea kwa ugonjwa huu, lakini pia hata kanisa linakataza. Ninyi wote mlioko hapa tunatarajia msiwe walevi wala msiwe wavutaji wa sigara. Kwa hiyo tunatarajia kwenye hilo kundi ninyi hampo. Lakini kama yupo mtu, kwa sababu hapa wanakuja watu wote, wengine wanakuja kuokoka, basi anatakiwa aache kunywa pombe na kuvuta sigara, kwa sababu hivi vyote vinaweza kumpelekea kupata ugonjwa wa sukari baadaye au presha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kingine ambacho ni cha msingi sana, tunakushauri upime afya yako mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingine tukiwa shuleni tunasoma, tulikuwa tunaambiwa magonjwa huwa hayasomi vitabu. Dalili za awali ni kukojoa sana, kunywa maji mengi na kula chakula, ila saa nyingine hizo dalili hazipo, unakuja unapima unakuta una sukari. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa saa nyingine yanatokea bila kufuata mfumo wa vitabu. Unakuta tulishapata sukari na hayo yote hukuyaona, lakini umeshakuja hospitali sasa unakuta una sukari. Sasa uepukeje hilo jambo? Unahitaji kuwa unapima afya yako mara kwa mara. Kwa vijana anaweza akaamua kupima hata kila baada ya miezi mitatu, kwa sababu pia sehemu kubwa ya magonjwa inakuwa haipo kwako. Anaweza kaamua baada ya miezi mitatu, ngoja nikacheki sukari yangu niangalie iko ngapi, ngoja nikaangalie presha yangu iko ngapi. Lakini kwa wazee kuanzia miaka 45, 50, 60, 70 kuendelea kule mbele, tunakushauri upime afya yako mara kwa mara. Kwa nini? Kwa sababu kinga ya mwili imeanza kupungua, kwa hiyo hata magonjwa yameanza kutokea mara kwa mara. Magonjwa yako karibu. Kwa hiyo ni vizuri ukapima afya yako mara kwa mara, ili kama kuna tatizo litagundulika upate ushauri wa kitabibu wa mapema zaidi uweze kukusaidia kuepuka hayo mambo. Lakini pia kuna wengine sasa wale ambao wanakuwa tayari wameshapata ugonjwa, maana nimezungumza kujikinga na vinginevyo. Kuna wengine wanakuwa wameshapata ugonjwa wa sukari, unakuta sasa ameenda kupima akakuta nao, na tunao kwenye jamii, kwa sababu hospitali tunao wamejaa. Labda nikwambie vitu vichache. Ugonjwa wa sukari kama wewe unao au hauna, una tabia ya kufanya vitu vifuatavyo. Ugonjwa wa sukari una tabia ya kuua viungo, organi zingine, viungo vingine vya mwili vinavyofanya kazi kawaida. Mfano, ugonjwa wa sukari una tabia ya kuua figo. Figo ni kiungo pekee ndani ya mwili kinachochuja na kuondoa sumu kwa njia ya mkojo na maji yaliyozidi. Ukishapata sukari ukaacha kuitibu au ukaacha kunywa dawa au ukaacha kuzingatia utaratibu, unaenda kuua figo. Figo ikishakufa Mwili unaanza kuvimba na sumu inakusanyika ndani ya mwili, na ndio hao wagonjwa wanasikia wanaenda kusafishwa figo. Kwa makadirio ya kawaida, kwa mtu ambaye hana bima ya afya, usafishaji wa figo hospitali ya KCMC kwa mwaka unafika takriban shilingi milioni 60. Sasa hao ndugu zako watauza nini waje wakusafishe figo mwaka mzima, alafu hauwezi kufanya hata kazi zingine zozote za msingi za kuingiza pesa? Bwana Yesu asifiwe. Watasema liwalo na sasa tusifike huko kwenye figo kuathirika, tunatakiwa tuzuie sukari huku mapema kwa kufanya mazoezi, kuzingatia milo na kuepuka vyakula ambavyo vinafanya nini, vinaleta athari kama hizo. Sehemu nyingine ambayo inaathirika na sukari ni ubongo. Sukari inaweza kukusanyika na kuathiri mishipa ya ubongo na kupelekea mtu kupata ugonjwa wa stroke. Nafikiri tunao wagonjwa tunawafahamu, lakini sukari imewapelekea kufika hapo. Sukari inaweza kwenda kwenye maeneo ya moyo ikaenda kuziba mishipa inayopitisha damu kwenye moyo, moyo wako ukashindwa kufanya kazi vizuri, ukapata heart attack. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinazuilika. Vinazuilika wapi? Leo hauna sukari, unatakiwa uzingatie taratibu zote za mtu asiyekuwa na sukari ili zikusaidie uweze kuishi vizuri bila kupata ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ikitokea umeshauriwa na umeshaurika, unaweza ukaifanya afya yako ikawa salama sasa na baadaye, na hivyo utasaidia wewe na kizazi chako kinachokuja, na umri wa kuishi wa watu utaongezeka, kwa sababu watu wengi sasa maisha yao yanakatishwa kwa sababu ya vitu. Na ikitokea umegundulika na sukari, jitahidi kuzingatia matibabu, kwa sababu matibabu ya sukari yako ya aina mbili kama zilivyo aina za sukari. Labda hapa nitazungumza kidogo kukuelewesha tu kwa dakika moja, alafu nitahama. Sukari tunaziweka kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza inaitwa hivyo hivyo type 1. Kundi la pili inaitwa type 2. Lakini kuna kundi la tatu la sukari ambayo ni sukari inawapata wale wamama wajawazito. Sasa ziko aina zingine za sukari ndogo ndogo ambazo nisingependa kuzizungumza kwa sababu pia haziko sana kwenye jamii zetu. Kundi la kwanza la sukari linatokana na mwili kushindwa kuzalisha homoni ambayo inahusika na kupambana na sukari iliyozidi. Hiyo inaitwa kundi la kwanza la sukari. Kundi la pili la sukari ni aina ya sukari ambayo inatokana na kwamba homoni zinazopambana na sukari iliyozidi zinazalishwa kawaida, ila zinashindwa kufanya kazi. Kundi la kwanza, homoni hazizalishwi vya kutosha ili kupambana na sukari inayozidi. Kundi la pili, homoni zinazalishwa kawaida, lakini haziwezi kufanya kazi. Na kundi la tatu ni aina ya sukari ambayo inawapata wamama wajawazito, inaitwa gestational diabetes kwa jina la Kiingereza, lakini ni sukari inawapata mama wajawazito. Kundi kubwa la wagonjwa kwa sasa hivi liko kwenye aina ya pili ambayo inawapata watu ambao homoni zinazalishwa kupambana na sukari, lakini haziwezi kufanya kazi. Ndio hizi mkienda hospitali mnakuta wanapewa vidonge, wanaendelea kunywa. Lakini wale ambao homoni hazizalishwi kabisa, kwa sehemu kubwa wanakuwa ni wale watoto wadogo chini ya miaka 30. Zaidi ya miaka 30 kwenda mbele wanakuwa na aina ya pili ya sukari ambayo inahusisha homoni kuzalishwa lakini hazifanyi kazi vizuri. Kwa haya ni makundi ya sukari ambayo yanaweza ukakutana nayo au wagonjwa wakawa nayo kwenye mazingira tunayokuwa nayo huku. Sasa kuna vitu vingine vingi sana ambavyo vinahusiana na sukari ambavyo nadhani unaweza ukaviandikia kinoti kidogo pembeni, na mwisho wa siku baada ya kumaliza kupresent hapa au kuzungumza ukaniuliza maswali. Pengine sijawizungumza kwa sababu nimeviruka na muda na vinginevyo, lakini utauliza kwenye swali na mimi nitajibu. Labda nimalizie kwa kuzungumza ushauri huu kwa upande wa sukari. Upande wa chakula, tunashauri mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari, chakula chake kiwe katika muundo huu hapa. Moja, awe na chakula kidogo chenye asili ya wanga. Sasa kuna wengine tunawapa ushauri wa karibu zaidi kuambia kwamba ukitaka kutengeneza ugali usizidi ukubwa wa ngumi yako, maana ugali Unaongeza kiwango cha glucose au sukari ndani ya mwili kwa kiwango kikubwa. Vyakula vya wanga. Na kwenye vyakula vya wanga hivyo tunavyozungumzia viko vya aina mbili. Kuna wengine wanasema vyakula ambavyo, sasa sijajua neno lake la Kiswahili zuri, kuna vyakula ambavyo viko refined na unrefined. Kuna vyakula ambavyo labda kama ni mahindi, kuna ya kukobolewa na yale yasiyokobolewa. Sasa yale ambayo hayakukobolewa yanatoa sukari kidogo kidogo, kwa hiyo sukari ya mwili haipandi haraka. Yale yaliyokobolewa yanatoa sukari haraka, kwa hiyo sukari ya mwili inaweza kupanda haraka. Ndio maana tunawaambia, tunawashauri watu tumieni vile ambavyo viko unrefined ili viweze kuwasaidia sukari yenu isipande haraka haraka na kuwaletea madhara. Hivyo ndio upande wa wanga. Kwa wanga inatakiwa itumike kidogo, lakini pia anatakiwa apate vyakula vya protini kidogo na mboga hii rahisi ambayo kila mtu anaweza akaielewa. Mwili wa binadamu kuna vitu vinaitwa mishipa ya damu. Mishipa ya damu inapitisha damu. Sasa mshipa wa damu ni tundu tu kama hivi, linapitisha damu hapa katikati. Sasa hata sisi tunapopima pressure huwa tunafunga kifaa fulani hapa, kwa mliozoea wengi huwa tunafungia hapa mkononi. Hapa mkononi tunafunga kwa sababu kuna mshipa wa damu unapitisha damu hapa, tunataka tupime pressure ya damu kwenye mshipa. Kwa hiyo huu mshipa wa damu unakuwa tundu kama hivi. Kwa hiyo tukiukaza hapa tunaufunga kwa nguvu, alafu tunaanza kuachia kidogo kidogo ili utuambie pressure ya huu mshipa hapa uko kiwango gani. Sasa kuna saa damu inayopita hapa inaendana na mshipa kawaida, lakini kuna saa damu inayopita hapa ni nyingi kuliko mshipa wenyewe. Ni swala la kawaida tu. Ukichukua bomba la maji ukamwagia maji yakawa yanapita mle ndani kawaida, ukimwagia maji wa bomba kupitisha maji yanaanza kupita kwa pressure kubwa. Hiyo ndio inaitwa pressure hata kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inaitwa pressure. Kwa pressure mishipa yake inakuwa inapitisha damu nyingi, damu inayopita mshipa wenyewe unakuwa ni mdogo kuliko damu inayopita. Kwa hiyo sasa ukipima, ukimtazama pale unaona pressure yake inakuwa kubwa mno. Hiyo ndio maana ya pressure. Lakini pressure nazo ziko za aina mbili, tatu. Aina ya kwanza ni ya pressure inaitwa type 1 au essential hypertension. Anasema pressure aina ya kwanza, pressure ya msingi, na kuna pressure aina ya pili. Lakini kuna pressure inayowapata wamama wajawazito pia kama ilivyokuwa kwenye sukari, inaitwa pressure ya mimba. Kwa hiyo wamama wajawazito baadhi walishawahi kukutana na hili jambo, yote yanatibiwa. Lakini pressure aina ya kwanza ndio ambayo inawaathiri watu wengi, kwa sababu mara nyingi chanzo chake kinakuwa hakijulikani, na ndio inayowapata wazee. Ni asilimia zaidi ya 95 ya wagonjwa wenye pressure na pressure aina ya kwanza, na mara nyingi inakuwa ni watu wazima. Pressure aina ya pili inawapata watu wachache, na yenyewe chanzo chake huwa kinajulikana. Pressure aina ya pili inawezekana ikawa ni homoni hazikukaa vizuri zikapelekea hiyo pressure ikawa juu. Kwa chanzo chake kinajulikana, ila pressure aina ya kwanza chanzo chake mara nyingi inakuwa hakijulikani, na hiyo ndio inayowapata wazee wengi ambao ndio mnakuja hospitali kwa ajili ya kuja kuchukua dawa katika pressure ya ujauzito ni wale wanaowapata wamama wajawazito. Sasa pressure ikisha kupanda, unaweza ukaanza kujisikia kizunguzungu, maana pressure inakuwa juu. Unaweza ukasikia kichwa kinauma, ukawa unajisikia mwili kuchoka, unaweza ukapata shida ya kuhema, unaweza ukapata kichefuchefu na kutapika, miguu inaweza kuvimba na dalili zingine. Lakini swali la msingi ni kwa nini unatakiwa ujue pressure ni hatari? Yaani hilo ndio swali la msingi sasa. Sasa ngoja nikupe mfano rahisi. Damu inapita kwenye mshipa, iko damu. Damu ikipita kwa presha kubwa inaweza kupasua ile mishipa ya damu. Mimi siku moja nilikutana na mama mmoja, niko kazini Jumapili, ametoka kanisani anaenda nyumbani, amedondoka ghafla, mdomo umepinda, umeelekea upande mmoja, hawezi kutembea tena. Katoka kanisani, kama ulivyokaa hapa, katoka kanisani anaenda nyumbani. Sasa kuja kupima presha yake nikakuta iko juu sana. Sasa nitazungumza kuhusiana na kiwango cha presha, lakini kwa nakupa mfano. Nikakuta presha yake iko juu sana, lakini kisha na hapo tayari mishipa ya damu, ya mishipa inayopitisha damu kwenye ubongo iliza. Akasema niliwahi kuambiwa, ndugu zake wanazungumza, anasema tuliwahi kuambiwa kama ana tatizo la presha hospitali kipindi cha nyuma, lakini hakuwahi kuanza kunywa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa haya mambo yakaendelea mpaka ilipofika siku ile yeye alipokuja kupata stroke. Sasa anakuja hospitali, tunajaribu kumtibu yule mama. Mimi nilimfuatilia ndani ya Hawezi tena kuongea. Ndugu zake walichoka baada ya kupeleka, baada ya kumtibu wakagundua gharama ni kubwa kupita kawaida, wakaamua kuomba ndugu yao warudi nao nyumbani. Kwa sababu kujua baadaye waliishia wapi. Lakini ndivyo ndugu watakapokufanyia kama hutaweza kujilinda, kwa sababu wanakuwa hawana hela, hawawezi kuhimili matibabu, gharama ziko juu, na wewe hukuwa na bima ya afya na ukipata hiyo shida. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kujilinda navyo mapema. Sasa ukienda hospitali kucheki pressure, hakuna gharama yoyote. Hospitali karibia zote, labda chache, hospitali karibia zote wanapima pressure bure kabisa. Yaani ukitoka hapo ukienda, naomba nipime pressure, unaweka tu mkono wanakupima na unaondoka. Pressure ya kiwango cha kawaida ni 120 kwa pressure ya juu ambayo ina jina la systolic. Inawezekana hayo majina usiyakumbuke, lakini pressure huwa ina namba ya juu na namba ya chini. Namba ya juu tunatarajia pressure inakuwa ni 120 na ikipanda sana inaishia 120 na 100, inaanzia 120 mpaka 139 ya juu. Ya chini tunatarajia ianzie 80 mpaka 89. Sasa pressure ya juu inatakiwa isizidi 139. Ikifika tu 140 tunaanza kuwa na mashaka. Tunataka kufuatilia, je, huyu mtu ameanza kuwa na tatizo la pressure? Na pressure ya chini ikishafika tu 90 tunaanza kufuatilia, je, huyu mtu ameanza kuwa na tatizo la pressure? Sasa kuna mgonjwa wangu alikuwa na pressure ya 280 kwa 190, 280 ya juu, 190 ya chini. Unaona jinsi ambavyo aliacha jambo lake la pressure likaenda kumdhuru taratibu mpaka likafika kwenye hiyo hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usisubiri haya yote yakakupata, kwa sababu yakishakupata haya, madhara yake yanakuja pale pale. Pressure inapozidi kuwa kubwa, inaenda inapiga maeneo ya figo, inaharibu tena figo. Wagonjwa wa figo tulionao wengi hospitali wana matatizo ya presha na sukari. Nje na hapo ni wachache, kuna wengine walipata sumu, kuna wengine waliugua malaria na wengine, ila ni wachache. Wagonjwa asilimia kubwa ni wagonjwa wenye tatizo la sukari na wenye tatizo la presha. Sasa unatakiwa uamue leo hii kwanza kuzingatia taratibu za msingi za awali kabisa za kujikinga na tatizo la presha na tatizo la sukari kwa kufanya hayo mazoezi ambayo tunakuambia angalau nusu saa kwa siku. Unaweza ukasema niko busy sana, labda nina duka huku, watu wanapenda biashara na duka, mimi siwezi kufunga duka nusu saa nikaenda kufanya nini? Nikaenda kufanya mazoezi. Sasa pressure ikikupata ukapata shinikizo, ukapata figo zikafa, wanakuleta kule KCMC, tunakuambia tunahitaji hela ili tukusafishe, hauna hela. Unaweza wakakuacha ndugu kafa, alafu akaenda karithi duka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima utenge hiyo nusu saa kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe, ufanye mazoezi kwa siku. Wale vijana wenye nguvu, lisaa moja kukimbia kimbia na kufanya mazoezi ni afya kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Lazima uepuke vyakula ambavyo ni hatarishi. Maana siku hizi tunaishi na watu nyumbani wanataka nyanya za kopo, sio za kukatakata. Anataka aende dukani achukue nyanya ya kopo aje aweke apike. Anaenda dukani anachukua vitunguu vilivyotengenezwa kabisa, anakwambia hapana, sina muda wa kutengeneza, anakuja kabisa. Vyakula ambavyo vilishachakatuliwa tayari, vimewekewa vitu ambavyo pengine vina madhara katika miaka inayokuja kwa sehemu kubwa, ndivyo ambavyo watu wanavipenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kizazi cha vijana wanaopenda chipsi kuliko ugali. Yale mafuta yanaenda ndani ya mwili, yanakusanyika. Yakishakusanyika yanaenda kuziba mishipa inayopitisha damu kwenye moyo, moyo unashindwa kufanya kazi vizuri, uzee wako unaanza kuwa na matata kila kukicha. Kuna mtu mmoja alisema vizuri, kipindi cha ujana watu wengi wanatumia miili yao kutafuta fedha, lakini wanasahau kutumia hiyo miili kuitengenezea mazingira mazuri ya baadaye. Sasa ikija uzeeni, wanaanza kutumia zile fedha walizokuwa wanatafuta kipindi cha ujana kutengeneza miili tena. Nimejaribu kuzungumza katika mapana yake, nimejaribu kuzungumza katika namna ambavyo vinaweza vikawa vinaeleweka kulingana na mwongozo ambao tunao wa kujadili kuhusiana na mambo ya presha na sukari kwenye diocese, ili kuweza. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa kila siku tunaumwa presha na sukari kwa sababu hatufanyi mazoezi. Ni kweli? Hayo ni mambo ambayo tunaweza tukayaepuka na tukafanya kazi zetu zikawa ni nzuri kabisa na maisha yetu yakawa salama kwa hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetumia muda vizuri, Hivi tukajadili.
Asifiwe.
Amen.
Daktari, nilikuwa nauliza, kuna tetesi nasikia wakisema ukinywa supu ya kongoro kwa muda mrefu una hatari ya kupata presha. Ni kweli au ni uzushi?
Yesu asifiwe. Dokta, naomba kuuliza, wakati unaongelea swala la mtu mwenye kisukari ulisema ale ugali size ya ngumi yake na mboga mboga nyingi, lakini kikawaida mboga mboga inaendana na matunda, lakini tunajua kuna matunda yana sukari. Je, kwa hilo limekaaje?
Wachanga wanazaliwa wana sukari, inakuwa ikoje hiyo? Asante.
Naomba nirudi kwenye kile kipengele namba 2. Mtangazaji alisema kwamba kuanzia miaka 30 kurudi chini homoni zinazoingia zinafanya kazi, lakini kuanzia kwenda juu homoni zinaingia lakini hazifanyi kazi. Hapo ni kitu gani kinafanyika hizo zinazoingia zisifanye kazi wakati hizi zingine zinafanya kazi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kulitolea ufafanuzi tu ni kwamba kisayansi kila kitu kinakuwa na ushahidi wa kiutafiti. Yaani hatuwezi tukasema kwamba wewe hiki kitu kinaleta tatizo hili kama hatuna ushahidi wa kiutafiti. Sasa hayo ni maneno ambayo yanazungumzwa kuhusiana na supu ya kongoro, lakini hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba kuna watu kadhaa walifuatiliwa wakanywa supu ya kongoro kwa miaka labda 5 au 6 au 2 wakaja wakapata pressure. Lakini kwenye jamii watu wameanza kuhisi labda kuna hilo jambo lipo. Kwa hiyo hili linaweza likaingia kwenye mifumo ya kisayansi kutafitiwa, baadaye likawa lina ushahidi. Ushahidi wa kisayansi hauchukui siku moja wala mbili kupata majibu ya moja kwa moja. Ni lazima tuwe na ushahidi kwamba bwana, tuliwafuatilia watu 100 wakapata pressure kwa sababu ya kunywa supu ya kongoro. Lakini mpaka sasa hivi hakuna maandishi ambayo yako kabisa kwamba bwana, supu ya kongoro inaleta pressure. Bwana Yesu asifiwe sana. Msije mkafika kule mkakuta na supu ya kongoro mkaikimbia. Kuhusiana na swala la matunda, nashukuru uliuliza swali alafu kanijibu ukasema sasa inakuwaje kwa matunda yenye sukari? Kitu chochote chenye sukari kisha kula na wewe una tatizo la sukari, sukari inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote chenye sukari ukisha kula na wewe una tatizo la kushindwa kuhimili sukari ndani ya mwili, sukari yako inapanda. Kwa hiyo kitu chochote chenye sukari inatakiwa aidha usikitumie au utumie kwa kiwango kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine aliuliza kuhusiana na inatokeaje mtu ambaye ana miaka mingi homoni zinazalishwa lakini hazifanyi kazi na huyu mwingine. Mara nyingi kwa sehemu kubwa kuna sababu zaidi ya tano ambazo zinapelekea zile homoni zisifanye kazi, na ndio maana hata dawa ziko za aina nyingi sana. Kila dawa inaenda kufanya kazi yake pale kati ya zile dawa ambazo watu wa sukari wanapewa. Lakini cha msingi sana ni kwamba mtu anapokuwa ni mnene, alafu hiyo ni sababu mojawapo. Mtu akiwa ni mnene, ile mafuta yaliyokusanyika ndani ya mwili yanatengeneza aina ya mafuta ambayo yanafanya zile homoni zishindwe kufanya kazi, na ndio maana tunasisitiza watu wafanye mazoezi, yale mafuta yapungue. Mafuta yakipungua, zile homoni zitafanya kazi vizuri na ule mtu atapata sukari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto mdogo au wale wa chini ya miaka 30, kwa sehemu kubwa hiyo ni aina ya sukari inayopatikana kwa njia ya kurithi. Unakuta babu alishakuwa nayo, baba alikuwa nayo, labda bibi, mjomba, sijui nani alikuwa nayo. Vile vitu kuna element za kurithi pale zinaingia. Sasa zile element za kurithi, ile ni genetic issue, issue ya kurithi ambayo inaenda kusababisha zile seli zinazozalisha nani homoni ya kupambana na sukari ndani ya kongosho, zile seli zinakufa. Kwa hiyo zile seli zikifa, ile homoni inakuwa haizalishwi. Nimejibu yote sijui? Moja nilikuwa nauliza
Matatu ya mwisho.
wa sasa aliloliuliza dada ni swali ambalo ni la Kweli, kwa sababu kama mtoto atazaliwa ni mdogo ana kisukari, kile kisukari anakaa nacho maisha yake yote, na pengine wengine wanashindwa hapo katikati na matibabu, kwa sababu matibabu ya sukari yanatakiwa yaendelee mpaka siku ya kufa. Kwa hiyo kwa sababu ya huo msukosuko hapo katikati, watoto wengine wanakuja kufa kabisa pale katikati, wanashindwa kutibiwa vizuri. Sasa hii sukari ya utotoni nimezungumza kabisa kwamba inatokana na elementi za kurithi kutoka kwa wazazi na ndugu wengine. Sasa kama mama alikuwa na sukari au babu au bibi au nani, ule mtoto anaweza akazaliwa na sukari, kwa sababu idadi ya watu wenye kisukari duniani imeongezeka, na ndio maana hata watoto wanaozaliwa na kisukari imeongezeka. Kwa hiyo suluhisho ni kupunguza, sisi wazazi kupunguza kiwango chetu cha kuwa na sukari kwa kuzingatia taratibu tulizozizungumza, alafu watoto wetu watazaliwa hawana sukari. Bwana Yesu asifiwe.
Asante dokta, matatu ya mwisho kwa ajili ya muda wetu. Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukisikia makofi wamalizika. Piga makofi basi kama mme.
Nashukuru sana mwezeshaji kwa kipindi kizuri, na kweli hayo ndio matatizo yaliyopo kwa sasa. Mimi na maswali mawili kwenye upande wa sukari, upande wa sukari moja na upande wa presha. Unakuta mtu amebabuka mwili mzima, anasema kwamba ni sukari. Hiyo inatokeaje? Anapata kitu kama hicho. Alafu la pili ni kuhusu presha. Unaenda kupima presha, daktari anakuuliza hapo, umetuzungumzia kuhusu 120 kwa 90, umesema ni juu, wastani. Sasa unakuta nina 140 kwa 80 au kwa 90, alafu daktari anakuuliza umri wako ni miaka mingapi? Unamwambia labda miaka yangu ni miaka 70 au miaka yangu ni miaka 60 au 50. Anakuambia kwamba hii pressure inaendana na umri wako. Inakuwaje hapo? Na wewe tayari umeshaniambia hapo pressure iko wapi?
Amen. Nimekuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ngoja wakati huo, wakati anauliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa ninauliza swali kuhusu habari ya wagonjwa wengi ambao wana presha au matatizo ambayo yanawakumba wagonjwa wengi. Umezungumzia habari za watoto na wazee, na ukasema wazee wengi wanapata presha, lakini pia tukumbuke kwamba hapo katikati pia kuna matatizo mengi sana yametokea kwa watu wa umri wa kati. Lakini ukiangalia vitu vingi vinavyochangia ni depression, mawazo, watu wanapata sana pressure. Na ukienda hospitalini mara nyingi unapimwa, alafu unaambiwa kwamba mafuta, tupunguze mafuta kwenye mwili, hii cholesterol. Hebu niambie, zamani kulikuwa hakuna kitu kama hicho, lakini sasa hivi tunaambiwa tupunguze cholesterol kwenye mwili, tusitumie mafuta yanayotokana na wanyama, tutumie mafuta ya alizeti. Hebu tuambie ni kitu gani kimetokea sasa hivi cholesterol imekuwa ni sumbufu sana kwenye miili yetu, na je, mna matibabu ya kupunguza hii cholesterol au ni chakula tu?
Mazoezi. Amen. Uliza gorofani.
Bwana Yesu asifiwe. Mi swali langu ni kwamba dokta, umesema kwamba yani sukari ya kurithi wanapata watu ambao ni wadogo, yani mpaka miaka 30. Je, hawa watu wazima labda kuanzia miaka 45 ulivyosema kuendelea, wao hamna sukari ambayo ni ya kurithi? Na pili, yani ina maana kwamba mtu tayari anakuwa labda amepata ugonjwa wa sukari au presha, ina maana zile dawa ambazo wanakuwa wanapewa ni za moja kwa moja au zinafika mahali ambapo zinaweza kuwa na ukomo? Asante.
Dokta, ukishajibu leo.
Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa ni dawa za moja kwa moja. Mtu akianza kutumia dawa za presha na sukari, hilo linakuwa ni haya matumizi yanatakiwa ya moja kwa moja. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kuambia nikiomba Mungu nikapona, sasa itakuwaje? Ukiomba Mungu ukapona basi, ila presha huwa haiishi, sukari huwa haiishi. Ukishapata presha na sukari, yale matatizo yanaendelea. Kwa hiyo tunatarajia tukikuanzishia dawa unakunywa moja kwa moja. Na ndio maana hata ukifika hospitali Hatuwezi tukaanzia, huwezi ukapima tu pressure mara moja ukaambiwa tuanzishe dawa, labda iwe juu sana, ila ikiwa juu kidogo watakufuatilia kwanza mara mbili mara tatu, kuwa na ushahidi wa kutosha kwamba kweli hili ni tatizo la pressure, ili ukianza dawa ni dawa zako za moja kwa moja. Wala hakuna mahala kusema kwa pressure imeshashuka imerudi kawaida, ukiacha inarudi tena kule juu. Kwa wale ambao wana matatizo ya pressure wanafahamu. Na pia kwenye swala la sukari pia ndio hivyo. Sasa ameuliza swali jingine la msingi kwamba kwa watu wazima, je, hakuna sukari ya kurithi? Na je, kwa watoto hakuna sukari ambayo sio ya kurithi? Labda hili nilisemeje, miongoni mwa aina ndogo ndogo za sukari ambazo nilisema sitazizungumzia ndio hizi. Kuna watoto wengine wana sukari ambayo sio ya kurithi, na kuna watu wazima wengine wana sukari ambayo ni ya kurithi. Hizo ni aina ndogo ndogo za sukari ambazo zinawapata watu wachache sana. Ni kweli kwamba kwenye mafuta ya kula kuna mafuta ambayo yanakuwa na kiwango kikubwa cha cholesterol, na pengine kile kiwango cha cholesterol kule mwilini kimeweza kuleta shida, kwa sababu yale ni mafuta yanayoenda kuganda na kukusanyika mahala maalum. Wanasema mafuta ya wanyama yanakuwa na cholesterol nyingi, na ndio maana mtu akiyatumia yanaweza yakapelekea shida. Sasa hivi tuna aina mbalimbali. Kuna swali la umri na pressure, alizungumzia kwamba saa nyingine unaambiwa pressure inaendana na umri. Sasa kuna mabadiliko machache huwa yapo yanatokea, lakini vile ni vitu ambavyo ni uncommon, yaani sio vitu ambavyo viko kwenye njia ambayo ni ya kawaida. Mfano, kuna mtu pressure yake iko 145 kwa 90, unakuta iko hivyo hivyo toka akiwa na miaka 20 mpaka na miaka 50 haijawahi kumletea madhara. Wengine wanasema hii ni nomo yake, pressure yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakuwa haiko juu sana. Inaweza pressure yake inakuwa inaweza ikawa iko juu kidogo. Kwa hiyo unakuta mtu ana miaka 70 lakini pressure labda iko 150 kwa 85. Kwa hiyo hiyo pressure iko tu vile, huwa haipandi, yani hailetei madhara. Kwa hiyo unakuta kwa kushauriana na daktari baada ya kufuatiliwa kuona pressure yake iko hailetei madhara, anaambiwa hii ni kawaida, hamna shida. Lakini pressure isipokuwa ya kawaida utaiona. Ukishapima leo, kumwambia apime kesho, kumwambia apime kesho kutwa, akipima mara nne mara tano mfululizo, unashangaa leo ilikuwa 150, kesho 160, kesho kutwa 170. Ile ndio pressure ambayo tunaizungumzia, ina madhara kwa mtu. Kwa hiyo matibabu huwa hayako na mstari kwamba bwana hapa huyu amefika pressure yake hii hapa tumwanzishia. Hapana, kuna saa nyingine tunahitaji kufanya uchunguzi wa ziada ili kujiridhisha kama huyu mtu anafaa kuanzishiwa dawa za pressure au hafai kuanzishiwa dawa za pressure. Kuhusu kuna kitu kinaitwa madhara yatokanayo na ugonjwa wa pressure na ugonjwa wa sukari. Madhara yako mengi sana. Ngozi, madhara ya kwenye ngozi ni miongoni tu mwa madhara yanayotokea. Ukimkuta mtu anababuka kwenye ngozi kwa sababu ya sukari, maana yake ni madhara yaliyotokana na sukari. Kuna wengine wanawashwa, yaani unakuta anawashwa, mwingine anapata kuchomachoma ngozi, anasikia kama kuna chomachoma kwa sababu ya sukari. Sukari ikishakuwa juu inaua mpaka macho. Kuna mwingine hawezi kuona. Watu wengi wana ushahidi au jambo wamepata shida ya macho kwa sababu ya sukari kuwa juu. Kwa hiyo sukari kuwa juu au presha kuwa juu, tunasema hivi kwa jina rahisi, huu ugonjwa unaweza ukaathiri sehemu yoyote ya mwili wa binadamu, yoyote inaweza kuathirika endapo presha itakuwa juu au sukari itakuwa juu, inaweza ikaathiri sehemu yoyote ya mwili.
Mbinguni. Amen. Ninapenda kumshukuru sana Dr. Timothy kwa mafundisho haya. Kwa kweli nianze kusema tu unaijua kazi yako, au sio jamani? Ukiangalia anatufundisha.
Toka Mungu mwenye neema na rehema, ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu. Ni Bwana Mungu wetu. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Tena Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote uyategemeze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tunapenda kumshukuru Mungu anayetupa siku.